Katika Bwana, karibuni katika adhimisho la Misa Takatifu leo ikiwa ni Dominika ya 7 mwaka C mwaka wa Kanisa. Kama tunavyosikia katika masomo yetu ya leo, somo la kwanza pamoja na somo la Injili, basi tunaalikwa kuwapenda maadui. Katika kuwapenda huko, basi tunaambatana na kuwasamehe. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika maisha yetu ya kila siku tuwe tayari kuwavumilia, tuwe tayari kuwapenda, lakini zaidi kuonyesha huo upendo wa Mungu, ili katika kusaidiana na kutumainiana sote tuweze kufika katika uzima wa milele mbinguni. Licha ya nia mbalimbali tulizonazo katika adhimisho la Misa Takatifu, tuungane na kanisa zima kwa ajili ya kwenda kumwombea Baba Mtakatifu wetu Francis ambaye ni mgonjwa, ili aweze kupona na kuendelea na kazi ya kulichunga kanisa alilokabidhiwa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namngamia Mungu Mwenyezi
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tujalie tafakari ndani yaliyo mema, ili tutimize kwa maneno na matendo yale yanayokupendeza, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 26 aya ya 2 na aya 7 hadi aya 9, kisha aya 12 hadi aya 13 na aya 22 hadi aya 23. Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyoosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwako nafasi tele katikati yao. Daudi akapiga kelele akasema, litazame fumo hili, e mfalme! Kijana mmoja na avukie huku alitwae. Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Neno la Bwana.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhusisha. Lakini hatangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza hutoka katika nchi, ni udongo, mtu wa pili hutoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika ataichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura 6 aya 27 hadi 38. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joo yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Ninyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi, ili warudishiwe vile vile.
Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi wapendwa katika Bwana, sisi kama mahujaji kila mara tunapaswa kuwa watu wa matumaini, licha kwamba tunamtumaini Kristo, licha kwamba tunamtumaini Mwenyezi Mungu, lakini sisi kwa sisi tunapaswa kupeana matumaini, kuleta faraja kwa wengine. Tunapeana matumaini namna gani? Hasa kwa kuwa tayari katika wazo kuu la masomo yetu ya leo, kuwa tayari kuwasamehe, kuwa tayari kuwapenda adui zetu. Ni jambo ambalo ni gumu katika uhalisia, nahitaji neema ya Mungu. Tuwe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo, kuwa tayari kuwapenda, kuwa tayari kuwavumilia, licha ya kwamba wakati mwingine wanatutenda vibaya katika maisha yetu. Somo la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli, basi hiyo sura ya 26. Tukitaka kupata vizuri basi simulizi hili, some sura ya 26 yote. Katika somo hili basi wapo wahusika mbalimbali. Yupo Nabii Samueli, yupo Mfalme Sauli, yupo Daudi, lakini pia wapo wasaidizi wa Samueli pamoja na wasaidizi wa Sauli, wasaidizi wa Daudi pamoja na wasaidizi basi wa Sauli. Hawa wote wanatupatia ujumbe ambao wazo kuu ndilo ile ambalo nimesema tangu mwanzo kwamba kuwa tayari kumpenda adui. Tukisoma katika kitabu hiki simulizi hili, basi tunaona tangu mwanzo Daudi alivyoinuliwa na Mungu akapakwa mafuta kwa ajili ya kwenda kukomboa taifa la Israeli. Kipindi hicho Sauli akiwa ndiye mfalme. Tukisoma katika kitabu hiki cha Samueli, basi tunaona kwamba Sauli alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli, na alijitahidi kufanya vizuri katika basi kazi aliyokuwa amekabidhiwa na Mungu, kwa sababu ni miongoni mwa wapakwa mafuta. Lakini mwishoni ndipo akaanza kuharibu, hasa pale alipoingiwa na ile roho mbaya ya kutotaka maendeleo ya mwingine. Sauli anaweka waziwazi kama tulivyosikia nia yake ya kumtaka kumuua Daudi. Tunaweza kujiuliza swali, kwa nini Sauli anataka kumuua Daudi? Ni kwamba pale walipoenda vitani, wakati wa Israeli wanapigana na wale Wafilisti, basi kwa neema ya Mungu aliyomjalia Daudi akawa ameweza basi kumuua yule Mfilisti mkuu. Watu wakaanza kumshangilia Daudi kwa kazi nzuri hiyo aliyoifanya. Wakatoka vitani, basi wanaimba nyimbo za kumsifu na kumtukuza Daudi. Sauli akawa na wivu. Sauli akaona kwamba huyu sasa anataka kuniondoa mimi. Ndipo kisa kilipoanzia hapo, akaanza kutafuta namna ya kuweza kumuua basi huyu Daudi. Daudi baada ya kutambua kwamba anatafutwa ili aweze kuuawa, basi akaamua kukimbia kwenda kujificha. Na kwa bahati nzuri, wakati anajificha huko, basi akafika sehemu moja katika pango ambapo alitaka kwenda kujificha, Akamkuta yule mbaya wake huyu Sauli yumo ndani ya pango hilo, naye amelala. Wakati anamuona kwamba amelala, basi ilikuwa ni wakati mzuri wa yeye kuweza kumuua huyo adui yake aliyekuwa anataka kumuua. Kama tulivyosikia kwamba mmoja wa wasaidizi wake anamwambia kwamba Mungu amemleta adui yako mikononi mwako. Anamshauri kwamba adui yako tayari yuko mikononi mwako, basi ni juu yako kumtenda kadiri unavyotaka. Tujiulize mimi na wewe katika maisha yetu, tunapokuwa tunahangaika, labda katika kazi zako, labda ni ofisini, wangapi wanazuia usipande cheo? Katika familia yako wangapi basi hawataki maendeleo ya familia yako? Labda ni mwanafunzi uko shuleni, wangapi hawataki wewe uweze kushinda? Au ni mfanyabiashara, wangapi wanatafuta namna mbalimbali ili usiweze kufanikiwa zaidi katika biashara yako? Au wote ni maadui, wanataka ushindwe, hawataki juu ya maendeleo yako. Jiulize, siku moja umefanikiwa, basi waona na uwezo nao wa kuwatenda lolote lile unaloweza kutenda, ungewafanyaje? Nadhani kwa walio wengi basi huenda wangelipiza kisasi. Sasa ndio wakati wa kumshukuru Mungu kwamba yule adui yangu sasa ndio wakati wa kumtelekeza, wakati wa kumwangamiza, wakati wa kumtoa katika uso wa dunia. Kwa mfano, fikiria mtu ambaye umemwamini sana, umemwambia siri zako na mengine kama hayo, lakini baada ya hapo akaenda kuyasema kwa wengine. Pale unapokutana naye unatoa hisia gani? Nadhani walio wengi tungeweza kusema kama huyu msaidizi wa Daudi kwamba Mungu amemleta adui yangu mikononi mwangu, sasa ndio wakati wa kuwajibisha, ndio wakati basi wa kufanya kile nachopenda. Lakini Daudi kama tulivyosikia, kwa kuwa yeye ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, hakumtenda lolote lile, akaamua kumwacha, akaamua kuondoka, akitambua kwamba huyu Sauli ni mpakwa mafuta wa Mungu, anapaswa kuheshimiwa licha ya ubinadamu wake, licha ya madhaifu yake, licha ya upungufu wake, lazima nitunze hii heshima kwa mkubwa, ni mkubwa wa nchi, lakini vile vile ni mtu aliyepakwa mafuta na Mungu kuwa mfalme. Sipaswi kumtenda lolote lile. Natambua kwamba kama binadamu kazi yetu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, wala sio kuwahukumu wenzetu. Ndio wito ambao tunapewa hata sisi katika maisha yetu, hasa pale tunapopata fursa ya kuwatenda tutakavyo wale ambao mara nyingi wanakuwa wanakandamiza, mara nyingi wanakuwa wanasema vibaya, mara nyingi hawataki juu ya maendeleo yetu. Wapendwa katika Bwana, wakati mwingine inakuwa ni ngumu, lakini tujifunze kutoka kwa Daudi kuwa tayari kuwapenda adui zetu. Katika kuwapenda huko ni pamoja na kuwavumilia, ni pamoja na kuwa tayari kuwasamehe. Sisi kwa uwezo wetu wa kibinadamu hatuwezi, tunahitaji neema ya Mungu ili iweze kutuongoza kuweza kuyafanya hayo vyema. Daima katika tunayofanya kutenda, basi tuongozwe na nia njema, yaani upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Ndipo hapo tutakapoweza kuyashinda yote, ndipo hapo tutakapoweza kutiana matumaini sisi kama mahujaji katika safari hii ya kuelekea Yerusalemu ya mbinguni. Daima katika Bwana tuwe na kauli mbiu tukisema kwamba ushinde ubaya kwa wema. Kila mara unapotendewa vibaya, basi wewe lipa kwa wema. Basi kutukanwa, ushinde ubaya kwa wema. Ukisemwa vibaya, ushinde ubaya kwa wema. Ukidharauliwa, ushinde ubaya kwa wema. Kila mara itoke ndani ya mioyo yetu, kila mara itoke ndani ya nafsi zetu, tukitambua kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hivyo lazima tudhihirishe ule wema wa Mungu aliyoweka ndani mwetu, ndani ya mioyo yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi tunajikuta basi kuna magonjwa mbalimbali, tunaugua, tunaenda hospitalini kutafuta tiba, lakini hatupati suluhisho. Kumbe wakati mwingine kwa sababu tunakuwa hatuko tayari kuwasamehe wale basi ambao wanatendea vibaya. Tutambue kwamba msamaha ni tiba. Unaposamehe unajiepusha na mengi, unaposamehe unajiepusha na magonjwa, unaposamehe unafanya basi afya yako kuwa nzuri zaidi, sio ya kiroho tu, lakini pia hata afya ya kimwili.
Na unaposamehe, kila mara unapoleta maombi yako Mwenyezi Mungu anakuwa tayari kusikiliza, kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwenye huruma. Unajitahidi kuonesha sura ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Kila mara tunapokuwa tunasali katika sala Baba yetu uliye mbinguni, huwa tunasema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Tujiulize, mimi na wewe ambao tuko hapa kanisani, ni kweli tunafanya hivyo? Na kila mara tunasali, sio tu kanisani wakati wa la misa takatifu, lakini pia wakati mwingine tunapokuwa nyumbani kule tunasali labda rozari takatifu, sala za asubuhi, sala za jioni. Sala hii wakati mwingine tunajikuta tunasali lakini bila kutafakari. Kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku tuweze kutafakari juu ya hili, kuwa tayari kuwavumilia, kuwa tayari kuwapenda hawa ambao wakati mwingine hawataki sisi tuweze kusonga mbele. Fikia labda kuna mtu amekutenda vibaya katika maisha yako, na ni kweli amekudhoofisha, sio tu katika masuala ya kiuchumi, lakini pia hata katika jamii unaonekana kwamba haufai. Imetokea siku moja basi umeandaa au umeenda sehemu fulani kutulia, ule chakula ili nafsi yako iweze kutulia, lakini unakumbuka kwamba huyo mtu bado haujamsamehe. Chakula cha aina mbalimbali chenye kila aina ya virutubisho. Kwa bahati mbaya, huyu ambaye amekutenda vibaya anapita mbele yako, unakuwa na hali gani? Kwa walio wengi, kulingana na uzoefu, basi utakuta kwamba akishamwona adui yake, basi hata hamu ya kula inaisha. Hata kile chakula ambacho alipaswa kula, ambacho kingempa faraja, kingempa amani, basi inashindikana. Kumbe tunaposhindwa kusamehe, hata wakati mwingine tunakosa hata appetite ya kula kile chakula ambacho basi tumejiandalia kwa ajili yetu. Lakini pia tukumbuke kwamba chakula ni dawa. Tunaposhindwa kula vizuri, tayari tunaanza kuyakaribisha magonjwa mbalimbali kama presha, kisukari, utapiamlo, basi na mambo mengine kama hayo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie basi kwa watu wa kusamehe, kwa watu wa kuwapenda adui. Katika somo la Injili tumesikia Bwana Yesu Kristo anatuambia kwamba mpende adui, mtendee mema anayekuchukia, mbariki anayekulaani, mwombee anayekuonea, akupigaye kofi basi mgeuzie na shavu la pili, anayekunyang'anya koti basi ikiwezekana muongezee hata shati. Ushinde ubaya kwa wema. Bwana wetu Yesu Kristo anapotambia hivi, sio kwamba anatuambia kwamba tuendelee kuwatendea watu vibaya au tuendeleze uovu tutambua kwamba watatusamehe. Hapana. Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutuambia, anatufundisha ni kwamba katika maisha yetu ya kila siku kama binadamu, mtendee mwenzako lile ambalo hata wewe unataka utendewe. Hakuna binadamu anayetaka atendewe kilicho kibaya. Kila binadamu anataka atendewe yaliyo mema. Basi kama unataka utendewe yaliyo mema, kuwa tayari kutendea mwenzako yaliyo mema, kuwa tayari kutendea mwenzako yaliyo mazuri. Kwa njia hiyo, ina maana tutaweza kuondoa uovu. Kwa njia hiyo tutakuwa tayari basi kupendana, kwa sababu tunatambua kila mmoja nia yake ni ya kutenda yale yaliyo mema, yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika maisha yetu ya kila siku kuishi maisha ya fadhila, maisha ambayo yamejaa matumaini, maisha ambayo yamejaa mapendo, maisha ambayo yamejaa imani. Tuna imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba licha ya changamoto, licha ya shida ambazo tunakumbana nazo, tuna imani kwamba tunashinda. Kristo ndiye tumaini letu. Tumletee shida hizo, changamoto hizo, ili yeye aweze kutukirimia, ili yeye aweze kufanya kuwa imara katika yote tunayopitia, ili mwisho wa yote si kama ujaji tuweze kuingia katika uzima wa milele. Tujiombee sisi wenyewe, tuombee wenzetu wanaohangaika, tuombee hata hao ambao wanaonekana mara nyingi wanatutenda vibaya, lakini kila mara tunapokutana nao basi tuonyeshe moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba labda amekuja katika maisha yetu ili kutufanya sisi tutende vyema zaidi, tutende wema zaidi, ili kwa njia hayo yaliyo mema tunayowatendea tuweze kupata tuzo la uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Katika Injili ya leo tumesikia kanuni kuu ya maisha yetu, jinsi mnavyopenda kutendewa na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Ee Mungu Baba,
Twakuomba utusikie.
Utufundishe kuacha kulipiza kisasi, bali tuishi kwa uelewano na ushirikiano. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utuwezeshe kuwapenda na kuwabariki wale wanaotukosea. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
ulainishe mioyo yetu, tutafute njia ya kupatanishwa badala ya kutunza uchungu, chuki na hasira mioyoni mwetu. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utusaidie kutambua kwamba wema na upole hutusaidia kuishi kwa amani. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utuondoshee choyo na kutufanya wakarimu, kwa kuwa umetuahidi kwamba utaturudishia thawabu kwa kipimo chenye kushindiliwa. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwakarimie marehemu wote walioonyesha ukarimu kwa wengine. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la hakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Yubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni, na mwanga wa yote, furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu utukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amina. Ee Mungu Baba, amri yako ni rahisi kuitimiza, kwa kuwa hatuhitaji silaha wala vyombo, ila moyo wa kupenda tu. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuambia kwamba wewe Baba ni upendo daima na milele.
Makatekista wetu kuweza kusomeshwa. Kwa hiyo tunaalika kwa moyo karimu kabisa, kila mmoja aangalie kwa namna yake ya kipekee kabisa, walau aweze kusogeza huduma hii kwa wale ambao hawawezi kusomesha wenyewe kwenye kituo cha makatekista wetu. Kwa hiyo basi, naomba ukarimu, kila mmoja aguswe kushiriki tendo hili ili Niwakaribishe.